Kampeni ya kuwakamata na kuwatibu watu walio na matatizo ya akili imeanza kaunti ya Mombasa. Mashirika ya kibinafsi yameanzisha mpango huu kwa kile wanasema ni idadi kubwa ya watu walio na matatizo ya kiakili. Francis Mtalaki anaarifu.
Watu wenye akili tahira wamejipata kutengwa na hata kuogopewa na wengi, hasa unapopita na kukutana nao kwenye mtaa au barabarani. Takwimu za hivi punde zikiashiria kuwa visa vya hivi punde vimeongezeka, na sasa katika kaunti ya Mombasa, mashirika ya kushughulikia wenye matatizo haya imeanza kampeni ya kuwasaka na kuwakamata kwa lengo la kuwarekebisha.
Tumelenga within town center ya Mombasa kwa sababu tumekuja kuona pia kuna idadi kubwa kwa sasa within Mombasa town center. Kwa hivyo leo tumeamua tutatembea katika hii center kuhakikisha kwamba tumewachukua nao pia waweze kwenda kupata matibabu na makao.
Tutabeba chakula, tutabeba maji, tutabeba wengi, maanake ukiona unakuomba kitu. So kitu chochote utakachotuomba tunawapatia so that tunawavutia, twendeni kule mnapokwenda utakuta yote haya. Wengine unaweza zungumza nao politely waka ninio. Wengine reaction inakuwa ni ninio psychotic, yani ana react to it.
Kwa ushirikiano na shirika la Helping Hands Group pamoja na chuo kikuu cha TUM, vijana hawa wameamua hii leo wanachanja mitaa ya kisiwa cha Mombasa na kuendeleza zoezi hili ambalo wanasema sio rahisi na linahitaji umakini wa hali ya juu.
Hatujui wako vipi, ni mentally challenged people. A lot of them they're suffering from depression, wamekaa long time away from majumbani kwao, wameishi in the streets. Sasa kuwaendea ghafla, kuwachukua, kuwapeleka different environment ambayo ni upya kwao kabisa, inakuwa ni big challenge.
Kwa sababu anapigana, hakubali rahisi, kwa sababu imekuwa yeye hatuamini na sisi hatumwamini. Vile vile ambavyo ukimwona mgonjwa wa akili unapita kando, hata yeye anapita kando. Kwa hivyo wakati wa kwenda kumshika hiyo ni changamoto, na kumchukua pia kumfikisha kwenye facility, kuweza kumsafisha na kuanza matibabu bado ni changamoto, kwa sababu hajui kwenda choo, hajui kufanya kama watu wengine vile wanavyofanya. Kwa hivyo inakuwa karibu wiki mbili mzima yeye anafundishwa tu maisha vile ambavyo anaweza kuishi kama watu wengine, na huku matibabu yakiendelea.
Jamii imelaumiwa kwa kuwatelekeza walio na changamoto hizi, serikali ikiombwa kutenga kitita cha fedha, kwani baadhi ya waliorekebika wanaweza kuwa watu wanaoheshimika katika jamii kwa mara nyingine.
Tukiangalia saizi unasikia mama ameua watoto wake. Si kupenda kwake, ni maradhi, ni stress, depression. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba haya maradhi ya mental sasa yanaleta mwelekeo tofauti kabisa. Imekuwa katika nchi yetu sasa tunavyosikia ni kama sasa hii situation imekuwa mbaya. Kwa hivyo tunaomba serikali itenge rasilimali kwa mambo ya mental na waangalie pia hizo organizations zingine ambazo zinahudumia mambo ya mental, ili tuje kwa pamoja tuweze kuangalia hili janga linaweza kusaidiwa vipi.
Janga la COVID-19 likitajwa kuchangia baada ya watu kadhaa kupoteza ajira, familia kusambaratika na kuonekana kulemewa na msongo wa mawazo.
Wengine ambao tuliwashika tulikuja kujua baadaye ni biashara yake ilivunjwa, na wengine pia walivunjiwa kwa sababu kuna vibanda vingi vilivunjwa wakati ule. Kuna wengine waliweza kuvumilia, kuna wengine baada ya kuvunjiwa kibanda ile ndio ilikuwa rasilimali yake peke yake ambayo ilikuwa imebakia. Baadaye baada ya muda wenzake wanasema walianza kumwona akizungumza peke yake. Sisi tukimpata barabarani yuko hali mbaya zaidi.
Before after, before after. Kuna mmoja ameenda akampeleka kuoa, so unbelievable. One year ago alikuwa barabarani, the one year later ameenda kuoa. So ni watu wanaweza kubadilika.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.